Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
verse 8.
mstari wa 8
But you shall, mine is different because I'm reading from King James. You shall receive power after that the Holy Ghost hath come upon you. You shall be my witnesses in Jerusalem and in Judea and in Samaria and the uttermost part of the earth.
inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
This series is dedicated to the young people of the church.
Yaani haya mafunzo yanatolewa kimaalumu kwa vijana wetu wa kanisa.
And that's why today I will also preach in English and will translate in Kiswahili.
Ndio kwa sababu tena leo ataongea kwa Kiingereza alafu mahubiri yatatafsiriwa kwa Kiswahili.
So the book of Acts is about the power of God.
Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume kinahusu nguvu za Yesu, za Mungu.
You cannot live a Christian life without the power of God.
Hauwezi ukaishi maisha ya Kikristo bila nguvu za Yesu, za Mungu.
It is impossible.
Yaani haiwezekani kabisa.
You cannot be God's child without the Spirit of God.
Hauwezi kuwa mtoto wake Mungu bila Roho wa Mungu.
So Jesus had been with them for 3 years, talking with them, eating with them, staying with them.
Sasa Yesu alikuwa amekuwa nao kwa miaka 3, akikuwa nao, akikula nao, akiwafunza, akishirikiana nao.
And yet he had told them, I'm going away, but I'm going to send somebody.
Na alikuwa amewaambia naenda, lakini nitawatumia mtu.
I will not leave you as orphans.
Sitawaacha kama mayatima.
And he went and he sent somebody.
Na alienda na alimtuma mtu.
In fact, he told them,
Na hata hivyo aliwaambia, msitoke mkaenda mahali popote.
don't go anywhere. Don't go preaching.
Msiende kuhubiri, msiende kunishuhudia mpaka mpokee.
Don't go witnessing until you receive. So they waited.
Sasa walingoja tu.
So in chapter 2, he comes and comes about them.
Sasa kwa sura ya pili anarudi na anawazunguka
And they receive the power of the Holy Spirit.
na wanapokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu.
And their lives is dramatically changed.
Na maisha yako punde si punde yanabadilishwa papo hapo.
They have power, a dynamite.
Wako na nguvu. Yaani kama ile dynamo kabisa yao.
They could live.
Sasa wangeishi, wangeushuhudia, wangekuwa vile vile Mungu aliwatarajia kuwa.
They could witness. They could be what God wanted them to be. Something happened to them.
Yaani kitu kilifanyika ndani yao, walipokea kitu.
They received something. As I've studied this, I have been helped.
Na vile nimekuwa nikisoma haya, nimesaidiwa.
I realize
Niligundua ya kwamba yaani hata kuwa tu mwalimu mwema, ninahitaji nguvu za Mungu.
to be a good teacher, I need the power of God. To be a good husband, I need the power of God.
Kuwa mwanaume mzuri, nahitaji hizo nguvu.
To be a good pastor, I need the power of God.
Kuwa mchungaji mwema, ninahitaji nguvu za Mungu.
Everything in my life.
Kila kitu maishani mwangu.
And every morning I pray, Lord, give me the power.
Kila asubuhi naomba Mungu, nipe hizo nguvu.
Give me that power to be able to be what I need to be today.
Nipe ile nguvu ili nikuwe chenye unahitaji nikue siku ya leo.
I was at Miracle Hill on Friday.
Siku ya Ijumaa nilikuwa kwa hii jumba yenye watu wanakaa wenye hawana mahali pa kuishi.
Juma. Men and women who struggle with addictions and other things.
Wanaume kwa wanawake wenye wanasumbukana kabisa kwa vitu vya kulewa.
And I told them about the power
Na nikawaelezea kuhusu hizi nguvu.
that they needed
Nguvu zenye wanazihitaji ili wakombolewe.
to set them free from drug addiction,
Wakombolewe kutoka kwa madawa ya kulevya, kwa kule kunaswa na vitu tofauti tofauti.
from other addiction they had. And it was good to see those men make up a line
Na ilikuwa vyema sana kuwaona kila mtu amepiga mlolongo.
after I'd finished the service.
Yaani baada ya kumaliza ibada, moja kwa moja walikuja.
And one by one, they came by, and we will hold hands and hug each other and pray for them
Na tungeshikana mikono, tunakumbatiana na kuombeana.
for the power of God.
Yaani tukupokea hizo nguvu za Mungu.
I actually met a pastor's kid there.
Na hakika hata nilikutana na mtoto wa mchungaji kule.
He said, I know you.
Akaniambia, nakujua wewe.
I still think he was confusing with somebody. He says, you came to preach our church.
Nafikiria pengine alikuwa ananichanganyishia na mtu, lakini alinihakikisha nilienda kuhubiri kanisani kwao.
He said it was in Greek. I can't remember. Maybe he was confusing with Mark.
Alisema alikuwa huko Greece, pengine alikuwa Mark huko ndio alihubiri pengine.
I really think so. I really think so. But then he told me, you preached at our church.
Lakini aliniambia ulihubiri kwa kanisa letu.
And I told him, there's just one way you can get out of this.
Nikamwambia kuna njia moja tu Yenye inaweza kusaidia kutoka hapa, yaani hizo nguvu za Roho Mtakatifu.
Power of God. So I'm saying to you
Ndio kwa sababu nawaambia leo, kuwa mwanafunzi mwema, kuwa kijana mwema,
to be a good student, to be a good young person, to be able to say no to the world,
yaani kuwa na nguvu za kusema hapana kwa mambo ya ulimwengu.
you need the power of God.
Unahitaji nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So now in chapter 3.
Sasa tumefika sura ya 3, na sura ya 3 nataka niwape muktadha tu, alafu nitawapa yani hii hadithi inatokea wapi, alafu nitawapa muktadha.
In chapter 3, I will give you the context. Then I'll give you the summary. So Peter and John are going to the temple.
Yohana na Petero wanaenda kanisani.
They are no longer hiding now.
Wakati huu hawajifichi, wako na nguvu za Mungu.
They have the power of God. At 3 p.m., they are headed to the temple.
Saa 9 jioni wanaelekea kule kanisani.
It's time for prayer.
Ni wakati wa maombi.
All people are gathering there.
Watu wote wanakusanyika pale.
So they walk to the temple.
Sasa wanatembea wanaelekea kule.
They come through the beautiful gates.
Wanakutana pale na wanafika pale kwa lile lango lenye limestajabika kabisa.
They find there a lame man.
Wanapata pale kiwete.
This man is brought there. I'm not sure, but it looks like he's brought there every day.
Hajui kabisa kabisa, lakini ni kama huyu mtu kiwete alikuwa analetwa pale kila siku.
He's not coming to pray.
Hakuji pale kuomba.
He's not going to go, he's not coming to go into the temple.
Yaani hata haji ili aingie kule kanisani.
He has a totally different need.
Yeye ako na hitaji tofauti kabisa.
He needs some money
Anahitaji tu pesa.
to be able to maybe eat, pay his bills.
Anatafuta pesa, pengine ndio ale ama pengine ndio alipe kodi.
So every day they bring him here.
Sasa kila siku wanamleta pale.
And he sits there.
Anakaa tu pale.
He says, help, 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 as people go to the temple.
Anasema nisaidie, tafadhali nisaidie, nisaidie. Yaani watu wanampita wakienda hekaluni.
Now he doesn't go in.
Yeye haendi hekaluni.
He just stays down there.
Anakaa tu hapo hapo kwa lango.
So that's what he does.
Hizo tu ndio anafanya.
So Peter and John come,
Sasa John na Petero wanakuja na wanapita tu pale pia.
and they are passing by. And the man looks and says, these guys might be able to give me something.
Na huyo mtu kiwete anawatazama, anasema pengine hawa wanaweza kunipatia kitu.
So he says, help me.
Anawauliza, anawaambia nisaidieni.
And Peter looks at him and says, look at us.
Alafu Petero anamtazama. Anasema hebu tuangalie.
Silver and gold, we don't have.
Pesa na thawabu sisi hatuna.
But what we have, we're going to give it to you.
Lakini chenye tuko nacho kile ndio tutakupatia wewe.
What do they have?
Na hao wako na nini?
The power of God.
Wako na nguvu za Mungu.
They say, in the name of Jesus, rise up and walk.
Na wanamwambia katika jina la Yesu, hebu inuka na uonge, unautembee.
And he rises up and walks.
Na anainuka anatembea.
And he's so excited.
Na anasisimuka kabisa.
Goes with them to the temple.
Anaenda nao kwa hekalu.
He's walking and leaping and praising the Lord.
Yaani anatembea, anaruka akifurahia kumtukuza Mungu.
And the multitude is surprised.
Na hata ule umati wa watu unastajabu.
In the temple.
Na kule kwa hekalu,
Why are they surprised?
kwa nini na hao wamestajabu?
Jesus has been doing this all the time.
Yesu amekuwa akifanya haya yote,
But they're surprised at Peter and John.
lakini wamestajabu kwa sababu ya Peter na Yohana.
So Peter tells them, why are you surprised?
Alafu Petero anawaambia, kwa nini nyinyi mnashangaa?
And he preaches them Jesus.
Alafu anahubiria Yesu Kristo.
And they tell them, you are guilty.
Anawaambia nyinyi mna hatia.
You chose the murderer than Jesus.
Nyinyi mliamua kumchagua yule muuaji mkamwacha Yesu Kristo kusulubiwa.
You refused him to be released even when Pilate wanted to release him.
Mkamkataa wakati Pilato alitaka kumwachilia, mlikataa.
You are guilty,
Akamwambia nyinyi mko na lawama, lakini mnaweza kutubu.
but you can repent. So they repent. Those who repent
Alafu kuna wale walitubu.
were not given the number or whatever happened.
Hatuambii walikuwa kiasi gani, lakini wakati huo alihubiri Injili.
But he preaches the gospel. So there are three types of people we want to see today.
Sasa siku ya leo tunataka tuchunguze watu vikundi vitatu.
The lame man,
Wale ambao wamelemewa, yule mwenye amelemewa, amelemaa.
Peter and John, full of the Holy Ghost,
Petero na Yohana wamejazwa na Roho Mtakatifu, wale watu,
the people, and Jesus the answer.
na Yesu ambaye ni suluhisho.
Let's pray.
Hebu tuombe pamoja.
Father, in the name of Jesus, what a blessing to be here.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni baraka sana kuwa hapa leo.
Thank you for your people.
Asante kwa watu wako.
Thank you for there's so many young people here today.
Asante kwa vijana wengi ambao wako siku ya leo.
We pray for them.
Tunawaombea.
They need the power of God
Wanahitaji nguvu za Mungu ili wamudu kwa maisha yao, ili wakumbatiane na ulimwengu.
to make it, to face the world. They need the power of God.
Wanahitaji nguvu zako.
And I pray today, oh God,
Tunaombea Baba siku ya leo, utafungua macho yao, wajue nguvu zako.
that you open their eyes to know the power of God. So help us today in the power of the Holy Ghost
Sasa tusaidie leo Baba, kwa nguvu hizo za Roho Mtakatifu, ili tuhudumu neno lako.
to minister your word. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
So Acts chapter 1 verse, Acts chapter 3 verse 1 to 8.
Sasa Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8.
This Bible says,
Biblia inasema hivi.
now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the ninth hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, who was carried and laid down at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple. 1 and 2.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 na wa 2, Biblia inasema, basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Thank you. So the topic today is, what's the difference?
Sasa mada ya siku ya leo ni tofauti ni nini?
The difference is the power of the Holy Spirit.
Tofauti ni nguvu za Roho Mtakatifu.
So this man goes there.
Sasa huyu mtu anaenda pale, ako na shida.
He has a problem. He's lame.
Yeye ni kiwete.
He cannot do things for himself.
Hawezi kujifanyia vitu vingi.
He needs help.
Anahitaji msaada.
But the help he needs, he thinks it's just to be able to sit there and get money.
Lakini ule msaada anaohitaji, anaifikiria ni kukaa tu pale kwa mlango na kupata pesa.
And evidently, he's been there for a while.
Na vile tunaona amekuwa hapo kwa muda mrefu.
So he's getting the help.
Sasa anapata huo msaada, lakini mpaka aje siku baada ya siku.
But he has to come every day. He is at the church, but he's not in the church.
Ako pale kwa kanisa, lakini hayuko ndani ya kanisa.
And he didn't come to church to pray.
Na hata hakuja kanisani kuomba.
He came to church for another need.
Alikuja kanisani kwa hitaji lingine tofauti.
And that's all right,
Na hivyo pia ni sawa, kwa sababu Mungu anaiona roho.
because God sees the heart. So he's there.
So ako pale, anajua hapo ndani,
He knows inside there is what Solomon said.
anasema pale ndipo Solomoni alisema,
If my people that are called by my name
kama watu walioitwa kwa jina langu watajikweza na kuita jina langu, nitawasikia na nitajibu maombi yao.
shall humble themselves and call upon me, I will hear them and answer their prayer. I am not sure whether he ever went in there, but he believes his help is outside,
Sijui kama aliwahi kuingia pale ndani, lakini anaamini jibu lake liko hapo nje, lakini sio ndani.
not inside. So he comes to church, but doesn't go to meet with God.
Sasa anakuja kanisani, lakini haingii pale kukutana na Mungu.
He meets with people outside.
Anakutana na watu huku mlangoni nje.
He believes his need will be fulfilled from outside,
Anaamini ya kwamba mahitaji yake yatatimizwa akiwa huko nje.
not inside.
Haamini ni ndani.
Where were you today?
Ulikuwa wapi siku ya leo?
I went to church.
Nilienda kanisani.
Where were you?
Ulienda wapi?
At the beautiful gate.
Nilikuwa kwa hilo lango nzuri.
What were you doing?
Ulikuwa unafanya nini?
I needed some money.
Nilihitaji pesa.
Did you get it? Yeah, I got a little bit.
Ulipata? Ndiyo, nilipata kidogo.
He was at church,
Alikuwa kanisani,
but he didn't meet with God.
lakini hakukutana na Mungu.
He met with people.
Alikutana na watu.
Now, was he fulfilled?
Na alitimizwa?
Yes, to a certain level.
Ndiyo, kwa kiasi mahitaji yake yalitimizwa.
So let's just say Jesus comes at the end of the world and he says, come on this way, everybody.
Sasa wacha tuseme tu Yesu anarudi mwisho wa dunia, anasema kila mtu hebu njoo.
And the guy says, I was at church every day at 3.
Na huyo mtu anasema, nilikuwa hapo kanisani kila siku saa 9 jioni.
And Jesus says,
Na Yesu anamtazama anasema, sikujui.
I don't know you.
He says, I was the guy who used to beg there.
Anasema si mimi ndio yule yule nilikuwa naomba msaada?
I don't know you.
No, sikujui.
So he went.
Sasa alienda.
Second people. So, but before I go, but God knew his need.
Kikundi cha pili, hata kabla ya kufika pale, Mungu alijua hitaji la huyo mtu.
He was asking for money,
Alikuwa anatafuta pesa,
but he actually needed healing.
lakini alihitaji uponyaji.
And God in his mercy
Na Mungu kwa neema zake
did not give him silver or gold.
hakumpa thawabu ama fedha.
He healed him.
Alimguza akamponya.
And he now went into the temple,
Na alipomguza na kumponya, aliingia pale kanisani
walking and leaping and praising the Lord.
akitembea, akiruka, akimtukuza Mungu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
It doesn't matter why you came.
Haijalishi ni sababu gani imekuleta, Mungu anajua hitaji lako, na ukimkubalia atakusaidia.
God knows your need. And if you let him, he will help you. Second group,
Kikundi cha pili,
John and Peter. Peter and John.
Petero na Yohana.
If you're reading about them all the whole chapter, they're there.
Ukisoma hii sura yote utawapata wako pale.
These men are full of the Holy Ghost.
Hao watu wamejawa Roho Mtakatifu, walipata siku ya Pentekoste.
They got it on Pentecost. No more hiding.
Sasa wakati huu hakuna kujificha, hakuna kukimbia.
No more running. It's interesting the scripture uses these two people.
Yaani ni kustaajabisha ya kwamba Biblia inatumia hao watu wawili.
Because we know Peter denied, said, I don't know this guy.
Yaani kwa sababu tunajua Petero alimkana akasema, huyu simjui.
When he was confronted by the three people, he said, no, I don't know Jesus. I don't know him.
Wakati watu watatu walikubaliana naye, alikana akasema simjui Yesu.
He didn't have the power of the Holy Ghost in him.
Hakukuwa na hizo nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake.
In the Gospel of John,
Na ukiangalia kwa kitabu cha Yohana,
we're told that when Jesus was arrested,
tunaambia ya kwamba wakati Yesu alishikwa, tulikuwa na kijana mdogo alimfuatilia.
there was a young man who followed. And when they caught him, he took off his shirt and ran away naked.
Na wakati walishika huyo kijana, alitoa mashati yake, nguo zake zote, akatoroka uchi.
I think it's perceived that it was John.
Na watu wengine wanaangalia wakifikiria ya kwamba huyu hakika alikuwa Yohana.
So these are the two men.
Sasa ndio hawa wanaume wawili wanaenda kwa hekalu.
They are going to the temple. What time? What time?
Ni wakati gani? Saa ngapi?
Prayer time.
Ni wakati wa kuomba.
It is prayer time.
Ni wakati wa kuomba.
And because they're full of the Holy Ghost,
Na kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanaenda kuomba.
they're going to pray. So they go to the temple.
Sasa wanaenda hekaluni.
What's the purpose of their going?
Ni kwa nini wanaenda?
They're going to pray.
Wanaenda kuomba.
They're full of the Holy Ghost in obedience to God.
Wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na sasa wanamtii Mungu.
And when they arrive there, God uses them and God does his miracle
Wakifika pale, Mungu anawatumia. Na Mungu anafanya miujiza yake kupitia kwao.
through them. So the lame man receives healing from Jesus
Sasa yule kiwete anapokea uponyaji kutoka kwa Yesu Kristo kupitia Petero.
through Peter. But look at what Peter does
Lakini hebu tuangalie Petero anafanya nini.
in verse 12.
Wa sura ya 3 mstari wa 12.
And when Peter saw it, he answered unto the people, Ye men of Israel, why marvel ye at this? Or why look ye so earnestly on us as though by our own power of the holiness or holiness we have made this man to walk? The God of Abraham and of Isaac and of Jacob, the God of our fathers, hath glorified his son Jesus, whom ye delivered up and denied him in the presence of Pilate when he was determined to let him go.
Mstari wa 12 Biblia inasema, hata Petero alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi? Kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, ametukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
So let's understand.
Sasa hebu tuelewe.
This is probably the first time they're seeing a human being being used to heal another one, except the times of the prophets.
Labda huu ndio wakati wa kwanza kabisa huu umati wa watu unaona binadamu akitumiwa kumponya mtu mwingine kuanzia hizo nyakati za zamani za manabii.
So we know that for about 400 years,
So tunaelewa ya kwamba kwa muda wa miaka karibu 400 kila kitu kimekuwa kimya mpaka wakati Yohana Mbatizaji anakuja, halafu Yesu.
it's been silent until John the Baptist comes. And then Jesus. So this is very strange.
Sasa ni vitu vya kustajabisha.
So they had seen Jesus do things, but they had problem with Jesus.
Wameona Yesu akifanya mambo, lakini walikuwa na shida na huyu Yesu, hawakumpenda.
They didn't like him. In fact, they crucified him.
Hata hivyo, mnajua alisulubiwa.
They thought he was an imposter.
Walifikiria yeye alikuwa mtu wa kujifanya tu.
But this is John, this is Peter and John.
Na sasa hawa ni Petero na Yohana, yaani watu kawaida tu.
No, normal people. Just normal fishermen.
Watu kawaida ni wavuvi wa samaki, wanawajua.
They know them. And all of a sudden, something miraculous happens through them.
Na sasa kwa ghafla kitu cha kustaajabisha kinafanyika kupitia kwao.
So they're surprised.
Yaani hata hao wanashangaa.
So they come to Peter and John.
Sasa wanamjia Petero na Yohana.
Their attention is on Peter and John.
Yaani mawazo yao, fikira zao zote ziko tu kwa Petero na Yohana.
If it was in Kenya
Yaani kama kungekuwa kule Kenya na uko kwa umati, mkutano wa umati,
and you're in a crusade and a man stands up and walks with his crutches up there.
alafu mtu anachukua ile mikongojo yake ya kutembea na ibeba juu.
Oh man, the next day,
Yaani nakwambia siku ifuatayo wewe ndio yule mume.
you're the man. You're the man of the city.
Yaani wewe ndio yule mume kabisa wa kuinuliwa kwa mji.
We sometimes get tempted to put it on ourselves.
Yaani mara nyingi hata sisi huwa tunajaribiwa kujiwekea juu yetu.
I am the miracle healer.
Tunataka kujiinua, mimi ndio yule mtendaji miujiza.
If I pray, you will receive it.
Nikikuombea utaipokea.
It's me.
Ni mimi.
But look at Peter and James and John.
Lakini hebu mtazame Petero na Yohana kwa mlango wa 13.
In verse 13, they say, it's not us, it's not us.
Wanasema sio sisi, ni Yesu Kristo.
It's Jesus. We read it again.
Tutaisoma tena.
Verse 12, and when Peter saw it, he answered unto the people, Ye men of Israel, why marvel ye at this? Or why look ye so earnestly on us, as though by our own power or holiness we have made this man to walk?
Hata Petero alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kama ataua wetu sisi?
So look at verse 13, just the first part.
Hebu angalia mstari wa 13.
The God of Abraham and of Isaac and of Jacob, the God of our fathers, hath glorified his son Jesus.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, ametukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
It's Jesus.
Ni Yesu Kristo.
If there's anything good you're doing,
Kama kuna kitu chochote kizuri unafanya, ni Yesu Kristo.
it's Jesus. Please don't put attention on yourself.
Tafadhali usianze kujigamba.
The main thing should remain the main thing.
Yaani kile kitu muhimu lazima kibakie kiwe kitu muhimu.
And the main thing is Jesus.
Na kitu muhimu sana ni Yesu Kristo.
The main thing about Tumaini is Jesus.
Yaani kitu muhimu kuhusu hili kanisa la Tumaini ni Yesu Kristo, sio mwanamume.
It's not a man. If things happen here that are good,
Vitu vikianza kufanyika hapa vizuri,
let's stick to the main person,
hebu tumkazie yule mtu mkuu Yesu Kristo.
the man, Jesus Christ.
Yaani ni yule mtu mkuu Yesu Kristo.
So Peter and John could have said, yeah, it's us.
Hata hivyo Petero na Yohana wangesema yeye ni sisi, ni sisi.
But they said, no, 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 no.
Lakini walisema hapana, hapana.
It wasn't us.
Sio sisi.
It wasn't in our strength or in our holiness.
Sio kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hata sio ati sisi ni watakatifu.
It's God glorifying Jesus.
Yaani ni Mungu ambaye anamtukuza Yesu Kristo.
Now, if you're following our study very well,
Na sasa kama unafuatilia haya masomo yetu kabla,
the work of the Holy Spirit
kazi ya Roho Mtakatifu ni kumuinua
is to glorify Jesus.
That's the work of the Holy Spirit.
Yesu Kristo. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
And that's what he's doing right here.
Na wakati huu hiyo ndio kazi anafanya sasa.
Every true healing
Yaani ule uponyaji wa hakika unamlengea Yesu Kristo, sio yule mtu mwenye ametumiwa.
points to Christ, not to the man healing. True salvation
Wokovu kamili tena unamlengea, anamwangazia Yesu Kristo, kwa sababu ndani yake vitu vyote vinaungana.
points to Jesus. In him all things consist together. So don't be distracted.
Sasa tafadhali usichanganyikiwe ukapotoka.
It's Jesus.
Ni Yesu
It has to remain Jesus.
mpaka abakie tu Yesu, Yesu.
You got some help this week?
Kama ulipata msaada wiki hii, Yesu ndiye alituma huo msaada kwako.
Jesus sent it to you. Some neighbor came by and helped you.
Pengine jirani yako hata alikuja akakusaidia, Mungu ndiye alikusaidia.
The Lord helped you. You got some money this week out of work?
Ulipata pesa kutoka kazini kwako, Mungu alikusaidia.
The Lord helped you. Don't be sidetracked.
Tafadhali usije ukapotoka.
The main thing should remain the main thing,
Wacha kitu muhimu kibakie kitu muhimu.
which is Jesus.
Na kile kitu muhimu ni Yesu Kristo.
Number three, the people.
Kitu cha tatu, watu.
So these guys have been in Jerusalem for a while.
Sasa hawa watu wamekaa Yerusalemu kwa muda.
For 3 years, a man called Jesus has walked amongst them.
Kwa miaka 3 huyu mtu anayeitwa Yesu ametembea miongoni mwao.
He has fed 5,000.
Amelisha watu 5,000.
He has walked on water.
Ametembea kwa maji.
He has resurrected Lazarus.
Amefufua Lazaro na amewaponya wagonjwa wengi.
He has healed the sick. They were not surprised.
Hawakukuwa wameshangaa.
Now a miracle happens,
Na sasa muujiza unafanyika na wanashangaa kabisa.
and they're shocked. And Peter says, why are you shocked?
Na Peter anawaambia, kwa nini mnashangaa hivi?
You see, you can sometimes just refuse the truth completely.
Unajua wakati mwingine unaweza kukataa tu ukweli.
The truth can glare at you,
Yaani ukweli unaweza kuwa unakuangazia tu hapo, lakini unasema tu mimi sitaki.
and you just say, I don't want it. That's why Jesus said,
Ndio kwa sababu Yesu anasema,
I have come and told you the truth and you have refused.
nimekuja nimewaelezea ukweli lakini mmeukataa.
Another will come and he will lie to you and you will accept it.
Na mtu mwingine atakuja na atawadanganya na mtamkubali.
So the people,
Sasa ni hao watu.
Peter tells them exactly where they are.
Petero anawaeleza kifudifudi hawa ni akina nani.
We'll just quote it.
Tutakariri tu hiyo.
In verse 13, he says, you delivered Jesus to Pilate.
Mstari wa 13 anawaambia, nyinyi ndio mlimkabidhi Yesu kwa Pilato.
Verse 14, he says, you chose a murderer, which was Barabbas, than Jesus.
Mstari wa 14 anawaambia, nyinyi mlimchagua yule muuaji mkamwacha Yesu Kristo.
In verse 15, he says, you killed the Prince of Life.
Na mstari wa 15 anawaambia, ndiyo mlimuua mkuu wa uzima.
So you're guilty.
Sasa nyinyi mmehukumiwa.
You really deserve to die.
Hakika inahitajikana mfe.
You deserve to go to hell
Inahitajikana muende kule jehanamu kwa kufanya haya mambo yote.
for doing all these things. And all humanity
Na watu wote ulimwengu tulikuwa na hidhaka,
were guilty. For all have sinned
kwa sababu wote wametenda dhambi
and fallen short of the glory of God.
na wamepungukiwa utukufu wa Mungu.
I'm guilty.
Mimi pia nina hatia, uko na hatia.
You're guilty. I said, yes, I am guilty.
Nilisema ndiyo, mimi nina hatia.
In 1982, I said, yes, I'm guilty.
Mwaka wa 82 nilimwambia Mungu, mimi nina hatia, ninahitaji tu neema.
I need mercy. And he said, okay,
Na akaniambia okay, nimelipa.
I paid it. Here's a certificate.
Akanipa
You're forgiven.
certificate ya kuonyesha kwamba nimesamehewa.
Did it become that I'll never sin? No.
Ilimaanisha kwamba sitawahi kufanya dhambi tena.
I have done enough sin from 1982 to take me to hell by now.
Kuanzia mwaka wa 82 hadi wakati huu nimetenda dhambi nyingi zenye zinahitajikana nitupwe jehanamu, lakini siendi jehanamu.
But I'm not going to hell. Not because I'm righteous,
Sio kwa sababu mimi ni mkamilifu ndani yangu,
but because my sin debt has been paid.
na kwa sababu ni kwa sababu tu deni la dhambi zangu limelipwa.
Yesterday's sin,
Dhambi za jana, dhambi za leo na hata dhambi za kesho.
today's sin, and tomorrow's sin. Jesus died for me before I was born,
Mungu alinikufia msalabani mimi kabla hata nizaliwe,
because he knew me before I was born.
kwa sababu alinijua kabla nizaliwe.
So the people are given an alternative.
Sasa watu wanapewa uchaguzi.
Peter tells them, you should repent.
Petero anawaambia mpaka mtubu.
So in verse 19,
Sasa mstari wa 19,
the Bible says, repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord.
Mstari wa 19 Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa na kukuweko kwake Bwana.
You cannot be neutral.
Huwezi ukakosa msimamo.
You're either for Christ or against Christ.
Mpaka lazima uwe wa Mungu ama unamchukia Mungu.
The only two people who have ever lived,
Yaani kuna watu tu wawili ambao wamewahi kuishi,
Adam, the first Adam,
Adamu wa kwanza na Adamu wa pili.
and the second Adam. The first Adam sinned
Adamu wa kwanza alifanya dhambi na akatoa yote aliyopewa, akampa shetani.
and gave everything he was given and gave it to the devil. The second Adam
Na Adamu wa pili alikuja na akakomboa,
came and delivered what the first Adam had lost.
alikomboa yote yenye Adamu wa kwanza alikuwa amepoteza.
So you're either in the first Adam,
Sasa kwa saa hii mpaka lazima unasimamia Adamu wa kwanza, yani ile inamaanisha kufa na dhambi, ama uko ndani ya Adamu wa pili, yani Adamu wa pili maisha.
which is sin and death, or you're in the second Adam, which is life. You cannot be neutral.
Hauwezi ukakosa msimamo hapo.
So Jesus,
Sasa ni Yesu.
is Jesus at the temple that day?
Yesu alikuwa hekaluni siku hiyo?
Yes.
Ndiyo.
He had told them, I'll be with you to the end of the age.
Alikuwa amewahakikishia nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dunia.
Is Jesus here today?
Yesu ako hapa siku ya leo?
Yes.
Ndiyo.
Where two or three shall gather in my name, in their midst will I be.
Anatuhakikisha pale ambapo wawili watatu wamekaa katika jina langu, nami pia nitakuwa miongoni mwao.
So Peter preaches Jesus.
Sasa Petero anamhubiri Yesu.
What does he say about Jesus?
Anasema nini kumuhusu huyu Yesu?
In verse 13, he says, God has glorified his Son.
Hebu tuangalie mstari wa 13, anasema Mungu naye amemtukuza mwana wake.
In verse 14, he calls him the holy and just one,
Na mstari wa 14 anasema ni yule mkamilifu mtakatifu.
the Prince of Life,
Yaani ni yule mwenye haki.
that he was dead, but he was risen from the dead. Verse 15.
Alikuwa amekufa, lakini kwa mstari wa 15 amefufuliwa, sasa yuko hai.
Let's read verse 15.
Hebu tusome mstari wa 15.
And killed the Prince of Life, whom God hath raised from the dead. Therefore we are his witnesses.
Mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
And that's the gospel.
Na hiyo ndiyo Injili.
Jesus came.
Yesu alikuja,
He lived. He died.
aliishi, alikufa, akafufuka.
He resurrected. That's the gospel.
Hiyo ndio Injili.
So, did the Jews really kill Jesus?
Sasa Wayahudi kweli walimuua Yesu?
Yes, they did.
Ndiyo, walimuua.
But it was already predetermined
Lakini yote yalikuwa yametabiriwa na huyu Mungu mwenyewe.
by God. It was going to happen.
Alijua yatafanyika.
And that he tells us in verse 18.
Na hiyo yote anatuelezea kwa mstari 18.
So Peter concludes by saying
Sasa Petero anakamilisha kwa kusema haya kwa mstari wa 20.
in verse 20, and ye shall send Jesus Christ, which before was preached unto you, whom the heaven must receive until the times of restitution of all things, which God hath spoken by mouth of all his holy prophets since the world began.
Mstari wa 20, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye alimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani na kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Verse 25, ye are the children of the prophets and of the covenant which God made with our fathers, saying unto Abraham, and in thy seed shall all the kindreds of the earth be blessed. Unto you First, God, having raised up his Son Jesus, sent him to bless you in turning away every one of you from his iniquities.
Mstari wa 25, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambao Mungu aliagana na baba zenu. Aliwaambia Ibrahimu, kutoka uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenye ninyi kwanza ili kuwabarikia na kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
That's Jesus.
Huyo ndiyo Yesu.
Salvation came to the Jews first,
Uponyaji ama wokovu uliwajia Wayahudi kwanza, alafu Wagiriki, alafu watu wa mataifa.
and then the Greek, the Gentile. So Jesus has come
Sasa Yesu amekuja
and he's saying, I can take your sin away
na anasema naweza kutoa dhambi zako na naweza kupa nguvu, yaani nguvu za kukusaidia kuishi siku ya leo, sio tu kesho, lakini leo, kukupa ule ujasiri ili ukisikiliza habari, na hata habari zinakushtua kabisa, lakini kuko na nguvu ndani mwako za kukaa, kuishi maisha leo.
and give you power to live today, not tomorrow, but today, to give you confidence so that when you listen to the news and it's so scary, there is power in you to live today. So that when your body hurts
Ndio hata wakati mwili wako unaumia na unalia na uko kwa uchungu, anasema nitakupa nguvu, yaani na ile neema ili kukusaidia.
and you cry and you're in pain, he says, I'll give you power and grace to make it. And when you don't know what to do as a husband or as a wife,
Na wakati hujui cha kufanya kama mwanamume ama mwanamke, anasema nitakupa nguvu
he says, I'll give you power to be a godly husband and a godly wife.
kukuwa mcha Mungu mwema mwanamume na ama mwanamke.
So the choice is yours.
Sasa uchaguzi ni wako.
In Romans chapter 1, verse 16,
Ukiangalia Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16, Biblia inasema hivi.
this is what the Bible says. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, for it's written, the just shall live by faith.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Hatia ya mwanadamu.
That's okay. So what's the difference?
Sasa tofauti ni nini?
What's the difference between the lame man,
Kuko na tofauti gani kuhusu huyu mwenye ni kiwete, Petero na Yohana na hawa watu?
Peter and John, and the people? There's only one difference.
Kuko tuna tofauti moja.
Peter and John are full of the Holy Ghost.
Petero na Yohana wamejazwa na Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo tofauti.
And that's the difference. The difference that is going to be seen between you and somebody else
Tofauti yenye itaonekana kati yako na mtu mwingine,
in the way you just live,
yaani kwa vile hata unaishi tu maisha, vile tu unaishi maisha, itakuwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
just the way you live, it's going to be the power of the Holy Spirit. Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown into the lake of fire, into the den of into the fire, the furnace of fire.
Shadraki, Meshaki na Abednego walitupwa kwa ile tundu, kwa ile ziwa la moto.
The power of the fire did not change.
Yaani nguvu za moto haikupunguka.
The fire could burn them,
Yaani moto ungewachoma,
but they did not burn.
lakini hawakuungua.
When the next group was thrown in,
Lakini wakati kundi lile la pili lilirushwa ndani ya huo moto, walitetekeka.
they burned. It's the same fire.
Yaani moto ulikuwa ule ule.
Same people made of flesh and blood.
Watu walikuwa wale wale, maumbile yao ni nyama tu.
What was the difference?
Tofauti ilikuwa nini?
When they went in,
Yaani wakati waliingia ndani, kuna mtu wa nne aliingia,
a fourth man came in, like the Son of God.
na yule alikuwa mwana wa Mungu.
That was the difference.
Ndani hiyo ndio ilifanya tofauti. Hiyo ndio ilikuwa tofauti.
You see, we all live.
Unaona, sisi wote tunaishi.
When Corona comes, it's on everybody.
Wakati korona inakuja inatupitia kila mtu.
On the believers, on the non-believers.
Akuwe anamwamini mwenye haamini.
When the economy is bad, it's bad for everybody.
Wakati uchumi ni mbaya, ni mbaya kwa kila mtu.
Whether you're born again or not.
Haijalishi wewe umeokoka ama hujaokoka.
When you get sick of malaria, it's for every flesh, everybody.
Ukipata magonjwa kama malaria, haijalishi, inapata tu kila moja.
But how we react
Lakini vile tunakubaliana nayo ni tofauti.
is different. And what's the difference?
Na tofauti ni nini?
It's what's inside us.
Ni kile kitu kiko ndani, yaani nguvu za Mungu.
The power of God. You cannot make it
Hauwezi bila nguvu za Mungu.
without the power of God. You're going to fail.
Utaanguka.
You're going to fail as a wife,
Utaanguka kama mke, kama mume, kama binti, kama kijana.
as a husband, as a daughter, as a son. Even if you're rich,
Hata kama wewe ni tajiri, utaanguka
you will fail because you don't have the power.
kwa sababu huna nguvu.
But if you have the power of God,
Lakini ukiwa na nguvu za Mungu,
you go through the same things that will go through.
utapitia mambo yote kila mtu anapitia.
You'll drive on 85 like anybody else.
Utaendesha gari kwa 85 kama kila mtu.
The boss is the same for all of you.
Hata tajiri ama mwajiri wako ni yule yule.
But the difference is
Lakini tofauti ni kwamba
there's somebody that lives in you.
kuna mtu anakaa ndani yako na anafanya utofauti wote.
It makes a whole difference. We all have phones.
Sisi wote tuko na simu.
We all can go to Facebook.
Sisi wote tunaweza kwenda kwa Facebook.
We all can go to Instagram.
Tunaweza kufanya mambo kwa Instagram.
We all are accessible to these things.
Sisi wote tunaweza kufungua hivyo vitu.
But what is the difference?
Lakini tofauti ni nini?
If you're full of the Holy Ghost,
Wewe umejazwa na Roho Mtakatifu.
there are some things you're not going to look at.
Kuna vitu fulani hautavitazama.
It's not because you're not accessible. You are accessible to them.
Sio kwa sababu huwezi ukavifikia, unaweza kuvifikia vyote, lakini hautavifanya kwa sababu ya hizo nguvu za Mungu.
But you're not going to do it because of the power of God in you. And young people,
Na vijana wetu,
you're as beautiful as anybody else.
yani pia nyinyi mko na hatia kama kila mtu yote.
You can get a boyfriend anytime you want.
Unaweza kupata kijana kila wakati.
You can mess up anytime you want.
Unaweza kujaribu wakati wowote, lakini hautafanya hivyo.
But you're not going to do it. And what's the difference?
Tofauti ni nini?
The power of God.
Nguvu za Mungu.
You can do it, but you're not going to do it because of the power of God.
Unaweza kufanya, lakini hautafanya kwa sababu ya nguvu za Mungu.
So you need the power of God
Kwa hivyo unahitaji nguvu za Mungu kuishi.
to live. Acts chapter 1, verse 8.
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8.
We will read it and we will pray.
Tutaisoma tena alafu tutaomba.
I still ask you, young people, by next Sunday, you need to stand up, all of you, and say that off. I think you're all using ESV, is that right? Is that the Bible you have? So next Sunday, I know she's going to call you, but I'm going to call you too. And I'll say, Ninette, say it.
Sasa Jumapili ijayo tunawasihi vijana wetu muhakikishe mnaweza kukariri kile kifungo.
What was it?
Matendo ya Mitume mlango wa 1 mstari wa 8.
Who has ESV to read for me? ESV.
Nani atko na ESV atusomee?
Okay, Benny.
But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witness in Jerusalem and all Judea and Samaria, and to the end of the earth.
Thank you. So you need to know that off head by next Sunday.
Sasa Jumapili ijayo kila kijana kariri kile kifungo kwa roho.
And you receive what?
Mtapokea nini?
What will you receive?
Mtapokea nini?
When?
Nguvu. Wakati gani?
The Holy Spirit is upon you.
Wakati Roho Mtakatifu anawajia.
Now remember, when you get saved,
Na kumbuka, wakati unaokoka
you receive the Holy Spirit of God.
unapata Roho Mtakatifu.
Let's stand up.
Hebu tusimame.
Let's close our eyes.
Hebu tufunge macho tuombe.
I would like you to just talk to God this morning.
Ningependa uongee na Mungu asubuhi ya leo.
Just tell him you need that power
Hebu mwambie unahitaji hizo nguvu.
to face today
Kukubaliana, kukumbatiana na leo
and tomorrow
na kesho
and what's ahead of you.
na hata yale ambayo yako mbele.
If you don't know Jesus as your personal Savior,
Na kama humjui Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, unaweza kumjia.
you can come to him. He'll forgive you and give you the power
Atakusamehe Na atakupa hizo nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. And if you have a need like the lame man,
Na kama uko na hitaji kama yule ambaye alikuwa kiwete,
Jesus knows it
Yesu analijua hitaji lako.
and is able to help you.
Ako na nguvu za kukusaidia.
Talk to him.
Hebu ongea na yeye.
I'll give you a few minutes.
Nitakupa dakika kidogo.
Talk to God.
Hebu ongea na Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunakupenda.
Lord, in the name of Jesus, we love you.
Wewe ni Mungu mwema.
You are a good God.
Asante kwa watu wako.
Thank you for your people.
Baba, najua kuna hao ambao katika roho zao
Lord, I know there are people within their own hearts.
kuna mambo mengi,
There's so much going on, but they are here.
lakini wako hapa. Wewe unajua watu wako.
Lord, you know your people.
Tembelea kila mmoja wetu,
Lord, may you visit each one of us.
uwasaidie Baba.
Lord, help each one of us.
Guza kila moyo,
Touch every heart.
ponya majeraha.
Lord, heal all the hearts.
Wewe ni Bwana.
You are God.
Kama kuna mmoja hakujui
If there is anyone who does not know you,
na Roho Mtakatifu anazungumza na yeye,
him that the Holy Spirit is speaking to,
tafadhali mlete karibu.
Lord, may you draw him closer.
Baba, saidia watu wako.
Lord, may you help your people.
Guza mioyo, ponya mioyo,
Oh God, touch the hearts of your people. Heal the hearts of your people.
ponya mili ya watu wako.
Lord, touch and heal the bodies of your people.
Wale ambao ni wagonjwa, uwasaidie.
Those who are sick, Lord, help them.
Baba, saidia wale ambao wana mahitaji mengi magumu.
Lord, help those who have different needs, difficult needs.
Una uwezo.
You have the power.
Asante.
Thank you, Lord.
Asante kwa neema yako na kwa baraka zako.
Thank you for your grace and for your blessings.
Ni katika Kristo tumeomba.
It's in your own name we pray.
Amen.
Amen.